Saeli Musa, Katibu Tawala Mkoa wa Arusha, kwa kukubali kuja kufungua na kuwa nasi kwenye kikao hiki. Tunajua una majukumu mengi, lakini umetupa heshima ya kuja kufungua kikao hiki na huwa utaendelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kikao. Ndugu Katibu Tawala, mkoa umeendelea kupunguza vifo kwa kutumia mikakati mbalimbali. Kwa kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka 2023, jumla ya vifo vitokanavyo na uzazi vilikuwa 48, ambapo kipindi cha Machi 2022 hadi Machi 2023 vilikuwa vifo 67. Hivyo vimepungua vifo 19 sawa na asilimia 28.3. Kwa kipindi cha mwaka mmoja sote tunaona vifo vimepungua, ingawa tunatamani kisitokee kifo hata kimoja. Lengo la kikao hiki ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mfumo wa M-Mama ili kupata changamoto halisi na utekelezaji, kuweka mikakati ya utatuzi endelevu ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Ndugu Katibu Tawala, mtakumbuka tulizindua mfumo wa M-Mama tarehe 19 Disemba mwaka 2023 na ulianza kutumika rasmi tarehe 24 Machi 2023. Kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitatu sasa tumesafirisha wajawazito na wazazi 4189 ambao ni sawa na asilimia 82 na watoto wachanga 808 ambao ni sawa na asilimia 18. Hivyo kufanya jumla ya rufaa zilizoingizwa kwenye mfumo kuwa 4997 ambao ni sawa na asilimia 92. Kwa hapo tunajipongeza, tumeweza kufanya kazi kubwa na ni nzuri sana. Tunawapongeza pia watendaji wote. Huu ni mkakati wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wa kupunguza vifo vinavyosababishwa na kukosekana kwa usafiri wakati wa dharura inapotokea. Ndugu Katibu Tawala, mkoa umeendelea kuimarisha mikakati mbalimbali kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto kama ifuatavyo. Kwanza, matumizi sahihi ya mfumo wa rufaa na usafiri wa dharura, yaani M-Mama. Kufanya vikao vya kujadili vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Timu ya mkoa kuendelea kufuatilia vifo mara vinapotokea, kujadili pamoja na watoa huduma, ikiwepo kuwajengea uwezo katika changamoto zilizojitokeza. Mkoa kupitia halmashauri kufuatilia vifo vyote vinavyotokea ngazi ya jamii na kutoa elimu kwa jamii kulingana na changamoto zilizojitokeza. Mkoa umekuwa na grupu la WhatsApp kwa ajili ya kuomba msaada wakati wa dharura. Kuimarisha matumizi ya kazi data kwa wajawazito wanapokuwa kwenye chumba cha kujifungulia. Mkoa kupeleka madaktari bingwa hospitali za halmashauri kuwajengea uwezo watoa huduma. Kuwapongeza na kuwajibisha watumishi pale inapobainika kuwa wamefanya vizuri au wamekiuka taratibu za kiutumishi au kitaaluma. Kuhakikisha kuwa dawa muhimu, vifaa tiba na vitendanishi vinapatikana vituoni wakati wote. Ndugu Katibu Tawala, kwa sasa huduma za usafiri wa dharura zimeanza kutekelezwa ngazi ya jamii, ambapo mwananchi anapiga simu namba 115, itapokelewa kituo cha mawasiliano na kueleza shida yake. Kama ni dharura, gari litatumwa kwenda kumchukua na kumpeleka kituo cha kutolea huduma za dharura, na serikali itamlipa yule dereva jamii kupitia kituo alichopelekwa mama au mtoto mwenye dharura. Hii itapunguza sana wagonjwa wenye dharura kuchelewa kupata huduma kwa kukosa usafiri. Pamoja na mazuri yaliyopo, tunajua changamoto hazikosekani. Kwa hivyo tuna changamoto chache ambazo tumeweza kuzibainisha, ambayo ya kwanza ni uelewa mdogo wa uwepo wa usafiri wa dharura katika jamii kuanzia ngazi ya familia hadi kwa watendaji wa serikali. Lakini pia kuna ucheleweshaji wa malipo ya madereva jamii.
Na ya tatu, baadhi ya halmashauri kutokuchangia katika akaunti ya taifa ya M-Mama. Ndugu Katibu Tawala, baada ya maneno hayo ni kuombe utufungulie kikao cha mwaka cha viongozi kwa ajili ya tathmini ya utekelezaji wa mfumo wa rufaa na usafirishaji wa dharura kwa wajawazito, wazazi na watoto wachanga, yaani M-Mama. Na tunajua kikao hiki ni chako, ninaomba pia uendelee kukiendesha mpaka mwisho. Asante sana.